Na mswada wa mwaka 2023. Labda pia nitawahusisha wageni wangu adhuhuri hii kuweza kufahamu nao hisia zao kuhusiana na ushuru huo, ama kile ambacho wao wamekisikia kule mitaani na wanaona kunafaa kubadilishwa ama kinafaa kuendelea vile vile ambavyo kilivyo, kabla ya kuingia katika mjadala. Ninaye Daktari Victor Ngani ambaye pia tutakuwa tukizungumza naye kuhusiana na masuala haya, na vile vile ninaye Winfred ataweza kujitambulisha kwa kina. Winfred yeye ni nani? Karibu sana Winfred. Ningependa kwanza kuangalia mswada wa mwaka 2023. Nina imani katika mitandao umeona ama kama mwananchi umeona.
Yeah.
Kipi ambacho unahisi kwamba kitawaumiza ama makeup peke yake?
Makeup itatuumiza. Lakini kwa nadhani hisia ni tofauti kwa
Ningeomba ujitambulishe kwanza kwa majina wakujue.
So kwa majina mimi naitwa Winfred Njeri, meneja mkuu wa kampuni inaitwa Zipline, kampuni ya teknolojia. Tunatumia drone ama ndege zisizo na rubani kusafirisha bidhaa za dharura kwa wananchi. Yeah.
Naam, sasa tujibu lile swali la mswada wa mwaka 2023.
Kutakuwa na hisia tofauti. Moja ni upande wa biashara, wenye biashara na pia employees, wafanyikazi. Kwa biashara nadhani hizo taxes mpya zitatusumbua kidogo. Tutalipa more. Pia ile administration ya hizo taxes inamaanisha pia kama saa zile tunaambiwa wanabiashara watahave kukuwa na saa zingine kupeana ushuru maybe 3 days after, itakuwa kazi mingi sana kwa kampuni. Pia kwa upande wa wafanyikazi nadhani pia watabaki na pesa kidogo kwa mfuko, na hiyo pia itatusumbua kidogo. Yeah.
Kuna baadhi ya miswada, baadhi ya sheria ambazo zipo ni kwamba mfanyikazi anaambiwa aongeze na mfanyabiashara pia aongeze. Kwa hivyo unahisi kwamba kila mmoja atakuwa anafinywa, mwisho wa siku nyote wawili hampati kitu.
Hapo tutafika kila mmoja.
Umezungumzia kampuni ya Zipline. Kampuni ya Zipline inafanya nini nchini Kenya? Ni kampuni ya Kenya ama ni kampuni ya kimataifa?
Kampuni ya Zipline ni kampuni ya kimataifa, imekuwa founded in San Francisco, lakini Kenya pia tumerejista kama kampuni ya Kenya. Na tunatumia teknolojia ya drone. Tunatarajia kutumia teknolojia ya drone ili kusupply sana sana katika sekta ya health, kusupply madawa mashinani kwa wakati watu wanataka na saa zile wanazitaka. Ukiona sasa tuko na changamoto za infrastructure, wakati maybe tunangoja zile trucks kubwa zifikishe madawa mashinani, lakini yule mtu pale mashinani anangojea kwa wiki moja kwa zile dawa kumfikia. Lakini ukitumia teknolojia ya drone tunapunguza hiyo wakati wa kungojea dawa, inafika hata na dakika 5 hata dakika 30 zaidi. Yeah.
Dr. Victor Ngani kutoka hospitali ya Ruai kama sijakosea, karibu sana.
Naam. Naam, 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 naam.
Tuanze kwenye mswada wa mwaka 2023. Ni mswada ambao umekuwa ukizungumziwa sana. Kwako wewe, kipi ambacho umeking'amua kutoka kwenye mswada ule unadhani kwamba kifanyiwe marekebisho ama unawapongeza kwa kufanya nini katika mswada huu?
Mswada upi?
Mswada wa mwaka 2023 wa kifedha.
Bajeti.
Yamekuwa na mambo mengi. Wengine tunaambiwa wanaume tuna ndevu bandia, pia tutawekewa ushuru wa ndevu na masuala mengineyo yale ambayo yako pale. Na pia kuna hii hoja kwamba huenda bei ya mafuta ikaongezwa kwa takriban shilingi 12 mwezi ujao.
Naam, ekonomi imekuwa sio nzuri sana na kwa hakika mwananchi wa kawaida amekuwa na burden kiwango cha juu, na huenda msimu huu usibadilike, ikawa ni serikali izingatie zile vitu ambavyo vinaongeza gharama ya maisha kwa mwanadamu wa kawaida. Na mimi kama mfanyikazi katika sekta huduma ya afya, natumai kwamba mwaka huu tutaona kwamba ile bajeti inayoenda katika sehemu ya afya itaongezwa ifikie mwananchi wa kawaida, kwa maana kila uchao ndugu, bei zinapanda, sukari ndio hiyo, mafuta ndio hiyo, unga ndio hiyo, na mishahara ni zile zile. Kwa hivyo ni vizuri tuangalie ni kwa njia gani tunaweza tukapunguza gharama ya maisha kwa binadamu.
Umezungumzia jambo zuri sana katika sekta ya afya. Sekta ya afya imekuwa ikikua pakubwa. Tumeona kwamba teknolojia imekuwa ikibadilika, si katika visu vile ambavyo vinatumika laser knife katika kufanyia upasuaji wa masuala ya kansa, lakini sasa hivi pia kuna hii teknolojia mpya ya usambazaji dawa.
Naam.
Kuja na teknolojia kama hii, kama wewe mtaalam na daktari, inamaanisha nini katika sekta ya afya?
Bila shaka ina manufaa kubwa. Kwanza kabisa, kila uchao utapata kwamba kuna dawa inahitajika kwa dharura Kwa mgonjwa ambaye uko katika tuseme chumba ya ugonjwa mahututi, na the fastest means ambayo unaweza ukapata hivi sasa ni kutumia zile bodaboda, na bodaboda bado zinapitia katika traffic, ni vitu ambavyo havijatumika kwa njia nzuri sana. Ukipata njia ya drone ambayo ni some form of air transport, basi hizi shida za jama zipo. Unaweza pata kwamba dawa inayohitajika baada ya dakika 15, dakika 20 imefika. Pia sio tu dawa, natumai kwamba kampuni kama Zipline itaangazia vitu kama damu. Utapata kwamba kuna mama amejifungua na wakati huo anafuja damu kwa njia kwa hali ya juu sana. Kama unaweza ukapata katika msimu huo upate kwamba kuna damu iko tuseme hospitali nyingine, lakini hospitali yenyewe iko kama dakika 30 kwa njia ya barabara, ukitumia njia ya drone ndio ukapata dawa hizo katika damu hiyo katika hiyo hospitali inahitajika kwa dakika chache sana. Kwa hivyo kuna manufaa naiona kama mfanyikazi katika huduma sekta ya afya.
Ni dawa peke yake ama munaangazia nini? Na tuchukue mfano, labda mfano hai, damu inahitajika Garissa, nyinyi muko Nairobi, inafikaje kule?
Okay. Zipline pia hatuangazii madawa peke yake. In fact, nguvu zetu ziko kwa usafirishaji wa damu. Nitakupa mfano kwa nchi ya Rwanda. Tulianza 2016 na kutoka 2016 hadi sasa sisi Zipline ndio kampuni ambayo husafirisha dawa kwa niaba ya sekta ya afya Rwanda hadi sasa. Kila mtu Rwanda akitaka dawa hospitali yoyote hupigia Zipline, alafu tunawafikishia madawa. Tunafikishia damu. So damu ni mahali ambapo tumepata nafsi na ni mahali ambapo tumekuwa na great impact sana sana, kama vile daktari amesema, kwa wanawake ambao wanajifungua na sasa zile wanataka damu kwa dharura, sisi ndio tumeweza kuwafikishia damu kwa njia ya haraka kuliko bodaboda ama ambulance. Sisi ndio tumeweza kufanya hivyo. Hatufanyi damu peke yake, pia vaccines. Unakuta pia saa zingine watu mashinani shida wako nayo ni ile ya watoto kuendea vaccine, kwa sababu unajua mashinani kazi ni mingi. Kabla mama aseme nitapeleka mtoto wangu leo kuchukua vaccine, ataanza kufikiria niko na nauli, labda afike pale hospitali ambiwe leo hatufanyi vaccination, njoo Saturday. Utakuta Saturday anataka kwenda maybe shambani, so unakuta hata ile uptake ya vaccine inakuwa postponed, sijui nisemaje Kiswahili, kwa sababu sasa ameenda mara mbili na imechelewesha, ameenda mara mbili amekosa.
Inacheleweshwa.
Lakini sasa kama hospitali zinajua kwamba wewe mama tu njoo, hata ukikuja leo, ukikuja saa 10 utapigia tu Zipline na ile vaccine italetwa kwa dakika 5 ama 20. So utakuta hata watu sasa wanaanza kukua na trust na hiyo system ya kusupply hizi vitu za dharura ambazo zinatakikana na mahospitali. Utakuta watu wengi wanaenda hospitali sasa wakijua wanaweza enda wakati wowote, kutakuwa na service ile ambayo wanataka kama ni damu, kama ni vaccine na kama ni madawa.
Swali langu hujalijibu la muna hii shughuli yote mnaifanyia mkiwa wapi?
Yeah. Sasa hii
Najua sasa hivi mko na ushirikiano na kaunti ya Kisumu, labda mtakuwa Kisumu, itafika Seme vipi, itafika kule Nyando vipi, itafika Muhoroni vipi ile dawa kwa namna gani?
Ndio. Ndio. Aha. Naelekea hapo. Naelekea hapo. Sasa vile tuna operate, tumejenga pale Kisumu mahali panaitwa Chemelil. Sasa ile operation yetu iko Chemelil. Kwa hiyo operation tuko na warehouse ile ambayo tunaweka madawa on behalf of our client kama Kisumu County na pia kaunti zingine ambazo tunazileta katika hii operation. Tuko na Nyamira County, tunaongea na Homa Bay County, tunataka kuongea na Kakamega County. So kutoka pale Chemelil tunaenda kilomita 100 kutoka pale Chemelil. Inamaanisha kuwa tunaweza fika Homa Bay, tunaweza fika Kakamega, tunaweza fika Nandi, tunaweza fika Kericho kupitia tu pale ile tu Chemelil. Lakini tutapita kutoka Chemelil tutaenda, tunataka pia kujenga zingine ambazo tutaweza kufika Garissa. For sisi kufika Garissa inamaanisha tutajenga mahali pengine ambapo tutakaribia Garissa. Sasa kutoka pale Chemelil hatuwezi fika Garissa kwa wakati huu, but tunatarajia kuwa tukiendelea kujenga hii teknolojia katika pande zingine za nchi tutaweza kufikia at least 80% ya nchi, na hiyo ndio matarajio yetu kama Zipline.
Tarajio lako ni lipi kwa yale aliyoyasema? Manake kama yuko Nairobi ni mita 100 tu anaweza enda, kumaanisha atafika Machakos peke yake, hawezi enda mbali ya hapo.
Kilomita. Naam. Aha. Mwendo wa tuseme 1000 miles kuanzia kwa hatua moja.
Ruai itafika.
Ruai itafika. Hivi sasa unafika Ruai. Na hata hapa Ruai, hata hapa Nairobi kuna a big need kwa suluhisho kama hii. Kwa hakika hata leo nikizungumza na wewe najua kwa hakika kuna mama ama mtu fulani anahitaji damu kwa dharura. Kwa hivyo kuweza kufikisha damu kwa haraka Hivi sasa ni jambo nzuri sana. Lakini tutoke hapa Nairobi kidogo, kwa maana Nairobi tuna barabara nzuri na huenda katika zile tauni kubwa kubwa kote nchini kuna barabara nzuri, lakini kuna sehemu hapa Kenya ambapo bado ukitaka kusafiri kukinyesha mnasahau safari siku mbili tatu. Ukiwa na matibabu hayangoji barabara ikauke. Inataka tuwe na jinsi ama njia ya kufikisha dawa hizi, kufikisha damu, kufikisha vitu vile vyovyote vile vinavyohitajika katika hospitali zetu. Kwa hivyo kuendelea mbele ni kuchukua ama kuhusisha suluhisho kama hivi Zipline inavyofanya katika huduma zetu za kiafya. Matarajio yangu ni kwamba huduma hii itaweza ikapatikana kote nchini, haswa mahali ambapo panahitajika zaidi. Pili, kwa bei ambayo ni bei nzuri mam. Natumai kwamba sisi kama huduma ya afya itafanya gharama ya matibabu kupanda zaidi, alafu hiyo inaweza ikakuwa access na mtu yote popote. Lakini kwa hakika hivi sasa kuweza kufikisha dawa, kufikisha damu, kufikisha bidhaa vinavyotumika katika huduma za afya kwa njia ya haraka ni bora zaidi.
Asante sana. Huyo ni Daktari Victor Ngani, na vile vile tunaye Wilfred Njeri ambaye ni mkurugenzi mkuu wa Zipline Kenya, ambaye tunazungumzia masuala mazima ya kuweza kuhakikisha kwamba huduma za afya zinakuwa rahisi na haraka zaidi. Tupate pumziko fupi.